Hapa umenipatia kauli za watu wawili. Mmoja anasema si sawa, huyo seneta, na msemaji wa serikali ya Kenya anasema uhusiano wetu ni mzuri kabisa, haujaharibika, na kila nchi na haki ya kufanya kile ambacho anataka kufanya. Chadema na mtu yote ambaye amesoma sheria, sina uhakika yule msemaji wa serikali ya Kenya kama ni mwanasheria au ana ubobevu wake katika masuala ya mahusiano ya kimataifa ukoje. Nasema jukumu la kuheshimu haki za binadamu, jukumu la kuheshimu agano la Jumuiya ya Afrika Mashariki ni jukumu la serikali zote 7 au 8 sasa ambazo zinahusika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nimezungumzia msingi wa kanuni ya erga omnes kwamba haki za binadamu lazima ziheshimiwe na kila nchi na kila serikali. Hakuna serikali ambayo itatetewa kwa kukiuka haki za binadamu. Katika agano la Jumuiya ya Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba kutakuwa na nini? Na mwingiliano wa wananchi kutembea, kwamba ushirikiano wetu katika jumuiya ni unalenga kukuza mahusiano ya watu na watu, kukuza misingi ya demokrasia, kukuza utawala wa sheria na kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwazi na utawala bora. Kwa hiyo hayo tumekubaliana. Wananchi kuja kuangalia kuingia katika nchi yetu hawajatenda kosa na wala hawajatuhumiwa kwamba wamefanya makosa ya nini ya kiuhamiaji. Hakuna tuhuma kwamba waliingia hapa nchini, si ndio, kimakosa. Kwa sababu mkataba wetu ule kulikuwa na mkataba mdogo au ile protocol ndogo ambayo inatoa haki ya mtu kuingia mtu wa Afrika Mashariki kupata visa kuingia katika nchi na kukaa miezi 6 mpaka miezi 6 hapa. Anaweza akakaa tu Mkenya akaingia hapa akakaa miezi 6. Tanzania vivyo hivyo. Sasa baada ya hapo lazima ueleze kama akitaka kufanya kazi kuna taratibu zake. Lakini anaweza kuja. Sasa kuja kama mtalii, maana tunaingia kama visa ya nini ya kitalii. Hana haki ya kuja. Huu ni sio kama ni kama nchi nyingine kama mzungu tu ametoka huko Ulaya aje hapa. Hatuna makubaliano kama hayo, hapana. Tumesema sisi ni sehemu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mkumbuke tuna lengo la baadaye kuwa na serikali ya shirikisho. Kwa hiyo tuko katika hatua moja baada ya nyingine. Sasa unaposema kwamba eti mahusiano yetu, anaweza kuwa anazungumza kwa lugha ya kidiplomasia, asitake kulikoroga na kulivuruga kabisa, lakini swala ni kwamba haya si mambo mema. Kwenye mitandao wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Lugha ambazo zimesemwa dhidi ya rais wetu zilikuwa ni kali kweli kweli, mpaka wengine nimeona rais amewablock na wanarusha, amekuwa blocked na Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi singependa rais wangu atukanwe. Chadema haipendi rais wa nchi atukanwe. Lakini matendo yakiwa si mema, hatuna uwezo Chadema tuwezi kuzuia watu wasitukane au wasitoe lugha kali. Wengine tunatofautiana namna ya kukasirika. Kwa hiyo wengine wamekasirika. Sisi tunasema kwamba haikuwa sahihi. Ni goli kama ni goli la kujifunga sisi wenyewe. Own goal. Alafu nini? Nikazungumza kwa Kiingereza ni kwamba it was a diplomatic disaster. Yes, hutegemei unaweza kufanya makosa kama hayo. So elementary. Kanuni za msingi kabisa. Nadhani wale walifunza pale Kurasini, usaizo tena chuo wamekiita jina la Salim Mohamed Salim tena kwa maagizo ya Samia Suluhu Hassan. Nisingetegemea kwamba tuna wizara ambayo ingeweza kuruhusu rais wetu akasema hivyo. Kwa sababu kauli za rais zinapotoka lazima zimepimwa na kuchujwa za kuangaliwa. Sasa hatuwezi, kuna hizo kanuni za kuheshimu haki za binadamu. Serikali yeyote ile ambayo inakiuka haki za binadamu haiwezi ikaheshimika. Ni serikali ambayo si, yani maana yake ina matatizo ndani yake, kwamba pengine hata ule msingi wake una shida. Sasa sisi kama chama tunasema hatuwezi, ni makosa kwa nchi yetu kukiuka haki za binadamu. Ni makosa kwa nchi yetu kuvuruga uhusiano mzuri na majirani zetu. Ni makosa kuzuia raia wa nchi nyingine kuja katika nchi yetu kama hawajatenda kosa lolote lile.
Mtu anafika airport, una jaji mkuu wa nchi, mjaji mkuu mstaafu wa nchi iliyopita, ya nchi jirani yako. Wewe unaona kwamba ni rahisi tu kumshika, alafu unafikiri kwamba hilo swala litakwisha kienyeji yenyeji. Watu wanaonaje? Je, yule kijana wa Kenya Boniface Mwangi jana, ile nduru aliyopiga pale Serena, imetuma ujumbe gani kwa ile hoteli ya Serena? Imetuma ujumbe gani juu ya serikali ya Tanzania kwamba inashika watu kwenye hoteli zao, kwamba unaweza kuwa ni mgeni wa nje ukalala chumbani usiku ukafuata saa 8 usiku ukachukuliwa kwa nguvu ukapotezwa. Kama yule kijana asingekataa kutoka mpaka asubuhi watu wakaweza wakaona kwamba wakajua ameshikwa, huyo asingekuwa amepotea. Baadaye songekana tu kwamba hatujui amekwenda wapi, huenda amejipoteza yeye mwenyewe. Na unakuwa na speaker, unafahamu yule speaker anasema mtu anaweza kujipoteza mwenyewe. That's our government. Nilizungumza mahakamani, that's how low we have sunk. Hatuwezi kuwa katika hali kama hiyo. Sisi kwa kusema haya ni nafasi nyingine kwa serikali kuweza kujirudi na kurekebisha mwenendo wake. Ni nafasi kwa vyombo vyetu vya usalama, kwa sababu polisi kwa kawaida, na niwapenda mara nyingi polisi hawa wasome ibara ya 147, na pengine niwasomee sasa, huenda wengine hawajawahi kuisikia. Polisi na wanajeshi wote ambao wananisikiliza, naomba msome ibara ya 147 na muikariri kabisa, na mtu asikudanganye kwamba uende tofauti. Iko katika sura ya 9 katiba ya nchi yetu. Majeshi ya ulinzi ni marufuku kwa mtu yeyote au shirika lolote au kikundi chochote cha watu isipokuwa serikali kulinda, kuunda au kuweka Tanzania jeshi la aina yoyote. Sawa? Itakuwa ni marufuku, ibara ya 147(3), itakuwa ni marufuku kwa mwanajeshi yeyote kujiunga na chama chochote cha siasa isipokuwa tu atakuwa na haki ya kupiga kura iliyotajwa katika ibara ya 5 ya katiba hii. Jeshi halitakiwi kuendeshwa kisiasa au kuwa kufungamana na chama chochote cha siasa. Ni marufuku. Lakini nimeona zile clips nyingi ambazo umeona na sisi tumo. Mwingine anakiri kwamba mimi nilivyokuwa kiongozi pale nitoa na pesa. Katiba imesema ni marufuku. Wala sema ni marufuku. Kwa hiyo sisi nchi yetu, wanajeshi wetu, polisi wetu, uhamiaji wetu wanatakiwa kwa professionals kulinda katiba ya nchi yetu, kufuata maagizo ya katiba yanasemaje, na kutoendeshwa kisiasa, kuendeshwa kisiasa. Mwanasiasa akileta mambo yake ya kisiasa, unaambia sivyo. Viongozi wa majeshi yetu ndio wanatakiwa kuenenda. Ni amiri jeshi mkuu sawa, kiongozi anaweza kutoa hiyo amri kama rais, lakini kusema katiba inasemaje. Ni lazima tuwe na watu serikalini ambao wanasimamia sheria, wanaheshimu katiba. Ndio maana kwa mfano ule mwaka wa 92 wanajeshi ambao walikuwa ni sehemu ya makada wa CCM, hata wakina Kikwete hawa ambaye nasikia juzi naye anazungumza kwamba eti kuna wengine walikuwa viongozi wa staafu. Msuya alikuwa aitishi, mzee Msuya alikuwa aitishi press conference, lakini wengine wanaitisha press conference. Kikwete, napenda kukuambia Rais Kikwete, Mwalimu Nyerere alikuwa anaitisha press conferences nyingi sana. Na wewe ulishafanya kazi chini ya Rais Nyerere. Ameitisha press conferences nyingi sana mwaka wa 94 na mwaka wa 95. Ameitisha nyingi. Anataka nchi yake iende vizuri. Wazee wenye busara serikalini, mna fursa ya kuweza kuwafunda na kuwarudi viongozi ambao wako madarakani. Wale ambao wengi mnawapita umri, kwa sababu mimi naona kama mimi na Samia ni kama rika moja, tunaweza kuwa nipita kidogo, kwa sababu dada yangu wa kwanza ni mkubwa kushinda Samia marehemu. Kwa hiyo viongozi wetu wakuu wenye uzoefu mkubwa ambao walipitia changamoto kubwa za huko nyuma wanaweza kuitisha, ndio wataweza kuzungumza nao pembeni, lakini kama yale ambayo wanawashauri viongozi hawa, aishi tu kuzungumza nao pembeni ukasema imetosha. Wakitenda yasivyo, simameni hadharani na kujitokeza na kusema hivyo haitakiwi kuenenda. Kwa sababu tuna uongozi ambao vile vile kwamba watu tunaweza kuwa watu wa rika moja lakini hatusikilizani. Haimaanishi kwamba kwa sababu mtu amekuwa ni rais kwamba ghafla amekuwa na hekima zote. Ni cheo tu amepewa nafasi anayo, lakini wengine ambao wana hekima zaidi wako nje wanaweza wakamshauri. Lakini hata katika wafalme, mfalme alikuwa akikiuka alikuwa anaondolewa, anawekwa mfalme mwingine.
Lakini sisi ni jamhuri, tunataka namna nzuri ya kuweza kupata viongozi wetu kupitia kura. Kama ni kura, na kura ziwe nini? Za uhuru, haki na kweli. Uchaguzi huo Chadema haijawahi, kama nilivyosema siku za nyuma, viongozi wetu wamesema kila siku, hatujawahi kupigania kuomba upendeleo wote ule. Hakuna. Na Chadema katu kama haitaomba upendeleo. Inataka mchezo uchezwe katika uwanja ulio sawa, kanuni ziwe sawa, wananchi wa Tanzania waweze kuamua. Sasa umeniuliza swali la ile kesi kuhusiana na ile kesi ya uhaini. Ni kweli kabisa, sisi kama hapa nazungumza kama wakili, tunasema kwamba tutaendelea kudai kwamba kwa kuwa mwenyekiti wetu alishtakiwa kwa maneno aliyosema, basi kwa kuwa hakuna cha kuchunguza zaidi. Sisi kwa haki yetu tunafikiri kwamba maneno yale ndio ambayo yanasababisha nini, ndio kama ni ya kuchunguza wayaangalie. Wanasema wachukue kutoka Jambo TV, wachukue yako Jambo TV, sawa, leta ushahidi, leta hao wa Jambo, leta wa nani, weka ngoma hadharani, tufanye nini? Tukamilishe. Sasa baada ya hapo nipenda kuwashukuru sana. Sisi tunaendelea kuitaka mahakama iendelee, kwa sababu kama nilivyosema, kila serikali haitoi hata dakika moja ya uhai wa mtu. Haiwezi kusema kwamba itakupatia uhai. Wewe ukuzaliwa na serikali, uzaliwa na baba yako na mama yako, na ukupiga kura na serikali ikulete duniani. Hata kupiga kura baba yako na mama yako, Mungu aliamua kwamba aliona kwamba wale ndio wanafaa kuwa wazazi wako, lakini uhai unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo serikali inapochukua uhuru wa mtu haina uwezo wa kumfidia kwa uhuru ambao amefanya ameupoteza. Kwa hiyo basi sisi kanuni yetu ni kwamba mtu akiwa ameshtakiwa ama makosa yake aletwe ashtakiwe mara moja, asikae gerezani kwa muda mrefu au mahabusu, ashtakiwe, ukweli ufahamike. Haimaanishi kwamba kwa kuwa serikali imekushtaki eti yenyewe ndio nini umeshathibitishwa. Lakini kama unaendelea kukaa ndani, uhuru wako unapokwa na serikali, na hatuna mfumo wa namna ya kumfidia mtu, inabidi mahakama zetu ziwe nini, ziheshimu sana, zizingatie kwamba hizo kesi lazima ziende kwa haraka. Itakuwa ni ndio ambavyo mawakili wa watetezi tunavyosema kwamba nataka kesi ya mwenyekiti wetu isikilizwe kwa haraka, ukweli ubainike na jumuiya ya kimataifa ijue mkweli ni nani na muongo ni nani, mbambikizaji ni nani na msema kweli ni nani. Asanteni sana.